Karibu sana katika kipindi cha Medi Counter, kipindi ambacho ndio kinaanza saa hii, kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Utapata kufahamu magonjwa nyemelezi na yale yasiyokuwa nyemelezi, lakini pia mwisho wa kipindi utapata dondoo kwa ufupi namna gani ya kuboresha afya yako. Kama kawaida, utakuwa nami Dafrosa Prosa nikuletea kipindi hiki tuweze kujifunza kwa pamoja yale yote yanayohusiana na afya zetu. Unaposikia ugonjwa wa kiharusi, picha ya kwanza inayokujia ni kiharusi kwa watu wazima. Lakini ugonjwa huu wa kiharusi ama stroke unawapata mpaka watoto, na hii ni kwa 3% mpaka 4% kwa watoto wachanga kabisa. Sasa utawezaje kugundua kuwa mtoto wako ana ugonjwa wa kiharusi, lakini pia ni nini hasa chanzo cha kiharusi kwa watoto? Huyu hapa daktari bingwa magonjwa ya mfumo wa fahamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Edwin Kija akitufundisha siku hii ya leo kuhusiana na ugonjwa wa stroke kwa watoto.
Kiharusi ni ugonjwa ambao unaathiri watoto, ambao unasababisha mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye ubongo inakuwa haipeleki damu. Na hii inatokea pale mshipa wa damu aidha unapoziba, unaweza ukaziba kwa ndani, kwamba kunakuwa kuna kitu ndani ya mshipa wa damu ambacho kimesababisha huo mshipa wa damu kuziba, kwa hiyo damu inashindwa kwenda vizuri kwenye ubongo. Au kuna kitu ambacho kiko nje ya mishipa ya damu ambacho kinakuwa kinagandamiza hiyo mishipa ya damu na hivyo kuathiri jinsi mshipa wa damu unavyopeleka damu kwenye ubongo. Ubongo unapokosa damu ya kutosha, aidha damu inapokwenda inakuwa ni kidogo kuliko ambayo ubongo unahitaji kwa ajili ya kufanya kazi zake, au damu haiendi kabisa. Ile sehemu ambayo ilikuwa inapata damu kutokana na ule mshipa inashindwa kufanya kazi yake vizuri, kwa hiyo ndio tunaita kiharusi. Kwa kiharusi kinatokea kwa watu wote, watu wazima na watoto. Kinatokea zaidi huwa tunasema kwenye zile mwanzoni mwa maisha, mtoto anapokuwa mchanga na mtu anapokuwa mtu mzima zaidi, ndio watu wanapata kiharusi. Kwa hiyo tunapoangalia takwimu, watoto wachanga wanapata kiharusi zaidi pamoja na wazee. Kwa hiyo kwa takwimu tunaweza kuwa nazo, watoto mpaka 3% mpaka 4% ya watoto wachanga kabisa wanaozaliwa wanapata kiharusi. Mtoto anapokuwa, wale watoto ambao wameshaanza kutembea, wale ambao bado hawajaanza kwenda shule, ile takwimu za kiharusi kidogo zinapungua, inakuwa sio sawasawa na za watoto wachanga. Kwa hiyo zenyewe zinakuwa zinakwenda mpaka inaweza kawa kwa watoto 8 mpaka watoto 10 ndani ya watoto 100,000 wanakuwa wanapata kiharusi. Sasa vitu gani vinasababisha kiharusi? Kwa watoto wachanga mara nyingi wanapopata matatizo wakati wa kuzaliwa, kwa sababu kama mtoto anapozaliwa ule mfumo wake wa damu unakuwa unabadilika kutoka kuwa kumtegemea mama zaidi kwa ajili ya kupata chakula na hewa kuanza kujitegemea mwenyewe. Inapotokea either wakati mtoto anazaliwa uchungu ulichukua kwa muda mrefu sana, au mama alishindwa kujifungua, presha ilipanda au presha ilishuka, mtoto alivyozaliwa alichelewa kulia, hivi vitu vyote vinaweza vikapelekea damu ikashindwa kwenda vizuri kwenye ubongo wa mtoto, na hii ikapelekea mtoto kupata kiharusi. Hii na wakati mwingine mtoto anapozaliwa anapopata maambukizi kwenye mfumo wake wa fahamu, aidha akapata homa ya uti wa mgongo, hii pia inaweza kampelekea mtoto mchanga akapata kiharusi. Hizo ndio sababu kubwa zinazoathiri sana sana watoto wachanga, na hasa na wakati mwingine hata wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa njiti. Watoto wanapozaliwa wakiwa njiti, mishipa yao ya damu ambayo inapeleka damu kwenye ubongo inakuwa bado haijakomaa vizuri. Kwa hiyo hii inakuwa ni rahisi kwa ile mishipa aidha kuziba au kupasuka, na hii inapelekea watoto wanapata kiharusi. Watoto wanapokuwa wakubwa, naposema watoto wakubwa maana yake kuanzia miaka 2, miaka 3 na kuendelea, sababu kidogo zinakuwa tofauti. Na kikubwa zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania kinachoongoza kwa watoto kupelekea watoto kupata kiharusi ni ugonjwa wa selimundu au ugonjwa wa sickle cell. Na huu ugonjwa wa sickle cell kwa sababu unaathiri chembe hai nyekundu za damu, kutoka kuwa hali yake ya kawaida ya kama mviringo na kuwa kama kama mundu. Hii inasababisha zile chembe hai nyekundu kushindwa kupita vizuri katika mishipa ya damu na kuiziba ile mishipa ya damu. Ile mishipa ya damu inapoziba inapelekea, kama nilivyosema awali, damu inashindwa kwenda vizuri kwenye ubongo, na hii inapelekea mtoto anapata kiharusi. Hiyo ndio sababu kubwa sana kwa wagonjwa wengi ambao tunawaona ambao wanakuja hapa kwetu, hiyo ndio inakuwa sababu kuu. Lakini zipo sababu nyingine. Nyingine ni wale watoto ambao wanapata matatizo ya moyo. Mtoto anapopata tatizo la moyo la kuzaliwa nalo, aidha amezaliwa na tundu kwenye moyo au mishipa ya damu ambayo inatoa damu kwenye moyo imekuwa miembamba kuliko kawaida, au ile mishipa ya damu imeunganika sehemu ambayo haikutakiwa kuunganika. Hii inaweza ikapelekea damu ikaganda kwenye moyo wake ambapo haikutakiwa kuganda. Alafu ile damu iliyoganda ikatoka kwenye moyo, ikapita kwenye mishipa ya damu, ikaenda kwenye mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye ubongo. Hizi damu huku kuganda kwa huku damu kunaweza kukapelekea kuziba kwa hiyo mishipa ya damu, na mishipa ya damu ikiziba inapelekea mtoto akapata kiharusi. Wengine wanapata kiharusi kwa sababu ya matatizo ya maambukizi, na maambukizi hapa yako ya aina nyingi. Kuna homa ya uti wa mgongo ambayo inawapata watoto wachanga, lakini pia inaweza kapelekea kwa watoto wenye umri mkubwa kidogo ikawapelekea wakapata kiharusi. Wengine ambao wanapata malaria kali ambayo inakuwa imepanda kichwani inaweza kapelekea mtoto akapata kiharusi. Na sababu nyingine, watoto ambao wanapata saratani za ubongo. Watoto wengine wanakuwa na uvimbe kwenye ubongo, na huu uvimbe kwenye ubongo unakandamiza mishipa ya damu kwa nje, na hii inapelekea watoto wanapata kiharusi. Wengine wanapata kiharusi kwa sababu ya matatizo ya mfumo wa damu, kwamba kuna maradhi mengine ambayo yanaathiri mfumo wa damu, inapelekea damu inakuwa haiwezi kuganda kirahisi kama kawaida, au wakati mwingine damu inaganda kirahisi zaidi kuliko kawaida yake, na hii pia inaweza kapelekea watoto wakapata ugonjwa wa kiharusi. Lakini kwa sehemu kubwa au kwa asilimia kubwa watoto wengi wanapata kiharusi, sababu kubwa kabisa ni matatizo ya selimundu, ambayo kwa bahati mbaya nchi yetu ni mojawapo ya nchi nne duniani ambazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa, na sababu ya pili matatizo ya moyo, na sababu ya tatu ya maambukizi. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kufanya ukafikiri kwamba mtoto wako ana tatizo la kiharusi au stroke ni mara unamwona mtoto ambaye alikuwa mzima alafu upande wake mmoja hauna nguvu. Kwa mtoto alikuwa anatembea tu kawaida, lakini unaona akianza kutembea anavuta upande mmoja, kama upande mmoja unakuwa mzito, mguu na mkono. Au wakati mwingine ukimuona unaona ukimwangalia usoni jicho lake hawezi kulifunga vizuri, au mdomo wake umekwenda upande. Ukiona hizo dalili ni inawezekana kwamba mtoto wako tayari amepata kiharusi. Kwa watoto wachanga bahati mbaya wamekuwa wanachelewa wazazi wengi walikuwa wanachelewa kugundua kwamba kuna hili tatizo, kwa sababu wakati mwingine unaweza usione ukafikiri kwamba mtoto anacheza tu kawaida, lakini ukimwangalia kwa karibu unaweza ukaona kwamba upande mmoja hauchezeshi kama upande mwingine. Hiyo ni dalili moja. Na nyingine ambayo bahati mbaya wazazi wengi wamekuwa hawaitambui mapema ni pale unapoona mtoto wako anatumia mkono mmoja zaidi kuliko mwingine. Kwa mfano, unaona mtoto wako anatumia tu upande wa kushoto. Usianze kusema kwamba huyu mtoto wangu atakuwa mashoto. Hapana, kwa sababu watoto wanatakiwa watumie mikono yote miwili sawa sawa mpaka wakifikisha umri wa miezi 18 mpaka miaka 2. Ikitokea kabla ya muda huo mtoto ana miezi 9 au mtoto ana miezi 6 lakini anatumia mkono mmoja tu zaidi. Akitaka kushika kitu anatumia mkono mmoja. Ukitaka kumpa kitu anapokea kwa mkono mmoja. Hiyo ni dalili kwamba mtoto anaweza kuwa ana kiharusi. Kingine ambacho huwa kinatokea, watoto wanaweza wakawa wanapata degedege, kwa sababu ubongo unapokuwa umeathirika inaweza ikapelekea mtoto akaanza kupata degedege. Na anapopata degedege inaweza ikawa pia ndio dalili kuonyesha kwamba mtoto wako amepata kiharusi.
Kiharusi ni hali ya dharura inayohitaji umakini mkubwa. Sasa unafahamu ni kwa nini? Majibu yake utayapata hapa hapa ndani ya kipindi cha Medi Counter.
Na Hivi vipimo ambavyo tunavifanya viko tumevigawanya katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni kipimo ambacho tunafanya kuthibitisha kama mtoto amepata kiharusi. Na hii ni lazima tupige picha za ubongo, ambapo picha za ubongo tunazopiga ziko za aina mbili. Kuna picha ya kwanza ambayo tunaita ya CT scan kwa lugha ya Kiingereza, ambayo inaweza ikatuonyesha ile mshipa ambao umegandamizwa, either umegandamizwa bila kupasuka au wakati mwingine umeziba na kugandamizwa na kupasuka. Kwa kuna damu ambayo inakuwa inavilia kwenye ubongo. Kwa hichi ni kipimo ambacho kinatupa kwa urahisi zaidi kujua kwamba je, kuna damu imevilia kwenye ubongo au tu damu mshipa tu umezibwa na haujapeleka damu kwenye ubongo kama inavyotakiwa. Kipimo kingine ambacho tunaweza kufanya kinaitwa kipimo cha MRI, ambacho hiki kipimo chenyewe kinaonyesha kwa undani zaidi, ambacho kitatuonyesha ubongo umeathirika na kama umeathirika umeathirika kwa kiwango gani. Na pia wakati mwingine tunaweza tukapiga pia tukaangalia mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye ubongo, tukaangalia unene wake kama uko kawaida au imekuwa miembamba kuliko kawaida. Na kwa hivyo ndio vipimo viwili vikubwa ambavyo tunafanya kuthibitisha kama mtoto amepata kiharusi. Lakini baada ya kufanya hivyo vipimo huwa hatuishii hapo. Tunafanya vipimo vingine kujua kwa nini mtoto amepata kiharusi ili tuweze kutibu kile chanzo chake. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa watoto wakubwa lazima tumwangalie kama ana tatizo la selimundu, kwa hiyo atachukuliwa damu, atapimwa kuthibitisha kama ana tatizo la selimundu. Kama ni matatizo ya maambukizi, then atachukuliwa vipimo vya damu, na wakati mwingine anaweza akahitaji kufanyiwa vipimo vya maji ya uti wa mgongo kwa ajili ya kujithibitisha kitu gani ambacho kimesababisha. Kama ni tatizo la moyo, atafanyiwa kipimo cha moyo kuona kama ana tatizo la ugonjwa wa moyo, na vipimo vingine vya damu kuona kama ana matatizo katika mfumo wake wa damu. Kuna aina ya kwanza ambapo tunatibu kile kitu ambacho pale ambapo amepata kiharusi. Amepata tu kiharusi, kama imemtokea leo asubuhi, umemwona mtoto wako hatumii upande mmoja, umemleta hospitali, tumegundua ana kiharusi. Kwa hiyo tunachofanya cha kwanza ni kuhakikisha ile sehemu ambayo haipati damu vya kutosha inapata damu vya kutosha ili tatizo lisizidi kuongezeka. Kwa sababu kama ile damu, ule mshipa umeziba na hatujafanya matibabu ya kuhakikisha damu inafika pale vizuri, lile tatizo linaweza likazidi kuongezeka. Kwa hiyo kuna matibabu ambayo anapatiwa akifikishwa kwenye hospitali ya kuhakikisha kwamba ile sehemu ambayo haipati damu ya kutosha haiendelei kupata madhara. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho tutakifanya. Kitu cha pili ambacho tunakifanya ni kutibu sasa lile tatizo ambalo limempelekea mtoto kupata kiharusi. Kwa hiyo kama tatizo la maambukizi, atapatiwa dawa za kutibu maambukizi. Kama tatizo lake ni la moyo, atapatiwa matibabu ya awali kwa ajili ya moyo, na ila kwa kiwango kikubwa watoto wenye matatizo ya moyo huwa wanahitaji kufanyiwa upasuaji, kwa hiyo ataandaliwa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Kama ni matatizo ya mfumo wa damu, atapatiwa dawa. Baada ya hapo sasa inafuata matibabu yale ya muda mrefu, kwa sababu mara nyingi mtu anapopata kiharusi sehemu moja ya mwili wake inakuwa haina nguvu. Kwa hiyo kuna matibabu ambayo tunawapatia kwa ajili ya kuhakikisha ile sehemu ambayo haina nguvu inarejea katika ufanyaji wake kazi wa awali. Na sehemu kubwa ya matibabu yanakuwa ni mazoezi tiba. Mara nyingi watu kiwaambia wananchi mazoezi wanafikiri tu ni mazoezi ya kawaida. Haya yanayofanyika ni mazoezi tiba ambayo kwa Kiingereza tunayaita physiotherapy na occupational therapy, ambazo hizi zinasaidia ile sehemu ya ubongo ambayo ilikuwa imeathirika iweze kuanza kufanya kazi zake kama kawaida, au zile sehemu ya pembezoni mwa ile sehemu iliyokuwa imeathirika iweze kufanya kazi za kawaida na kumrudisha mtoto katika hali yake ya kawaida. Watoto wana faida moja kubwa kwamba mtoto ubongo wake unapoathirika ni rahisi zaidi kwa ubongo wa mtoto kupona kuliko kwa mtu mzima. Kwa hiyo mtoto akipata kiharusi sawasawa na mtu mzima, mtoto atapona haraka zaidi. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapelekwa katika kituo cha afya mapema na anaanza kupatiwa tiba mapema, hizo ambazo nimezitaja awali, pamoja na kuanzishiwa mazoezi haraka. Tofauti ipo hivyo kwa sababu viungo vya mtoto vyote viko katika ukuaji, na vikiwa viko katika ukuaji ni rahisi kwa viungo vyenyewe kupona kutokana na Viko katika ule mfumo wa ukuaji kuliko wa mtu mzima ambapo viungo vyake tayari vimeshakomaa. Kwa hiyo kwa mtoto anakuwa na hiyo faida.
Kwa leo tuzungumzie blood culture kwa watu wanaopata septicemia kwa ajili ya kupata recurrent fever zisizoisha. Septicemia ni bakteria ndani ya damu ambao wanaleta homa kali, ukidhani ni malaria, kumbe si malaria, bali ni wadudu ambao wako ndani ya damu wanaleta sana homa kali. Chanzo chao bakteria wanaweza kuingia kwenye mpasuko wa aina yoyote, kama hizo na kidonda au umepata infections nyingine ndani ya mwili, wadudu wale wanajitokeza, wanaanza kuzunguka mwilini mwako na kuanza kushambulia chembe chembe nyekundu za damu. Once wanaposhambulia zile chembe chembe nyekundu za damu ambazo wanakula kama chakula chao, kwa wewe lazima utaanza kuchemka homa. Na unapoanza kuchemka ile homa ndio tunaita septicemia. Hawa sosia hawa wanaweza kupatikana kwenye udongo, mavumbi, au magari inapotembea unakopulizia ile vumbi kubwa lile, unaniheli ile, unapata vile vile infections. Usipovaa viatu, usipovaa viatu vyo cover, vile vile kuna mipasuko mbalimbali ndani ya mwili wako, wana penetrate, wanaingia pale. Kwa wakiingia pale hao, basi hao ndio wanaweza kusababisha maumivu makali kama hayo ndani ya damu. Endapo kama ni septicemia yenyewe, Panadol haiwezi kuua, sababu ile mpaka ufanye uweke uoteshe damu. Ukishaotesha hiyo damu, waote hao wadudu. Ukishaota wadudu wawekee dawa, inaweza kuwaua hao wadudu bakteria, ndio wewe utaweza kupona. Na especially kwa watoto wanakuwa hawana kinga nzuri ya mwili, au wanapata sana homa kali kama hizo, na ndio wengi wateja wanaokuja zaidi hapa kwa watoto wadogo. Homa ya septicemia ni kali mno kiasi ambacho joto lake huwa halishuki, linaendelea moja kwa moja. Kwa hiyo tunajua hii ni septicemia. Lile la malaria kidogo huwa linaweza likatulia kidogo, lakini la septicemia linakuwa ni kubwa zaidi kupita la malaria. Joto inaenda kupanda mpaka 39 mpaka 40. Kwa hiyo inapopanda hiyo, inapochemka kipindi hicho ndio kipindi kizuri cha kuchukua hiyo damu kwa ajili ya uoteshaji. Wakati ukichemka ndio unachukua hiyo damu ili uioteshe uweze kujua ni nini kiko ndani ya huyo mgonjwa mwenyewe. Na sasa tuna mashine ambayo ikishachukuliwa hiyo damu ikiletwa hapa kwa ajili ya kuotesha, ambayo ni BACTEC, inachukua tu siku 5 au hata kama ni leo homa kali bakteria wapo, baada ya lisali moja au masaa matatu inatoa majibu kama kuna bakteria ndani. Ikishaletwa damu kama hii kwetu, imeshatolewa, ina broth ndani. Huku chini naona hivi vitu viko huku chini. Hii inaitwa lenses. Kazi ya hii lenses iliyoko huku ndani inapasua chembe chembe nyekundu za damu. Ikishapasua chembe chembe nyekundu za damu, wadudu wanatoka, wanaanza kula chakula kwenye broth humu ndani, wanazaliana kwa wingi mno. Ni rahisi sasa hata hata antibiotic ulikuwa umepewa za aina mbalimbali hospitali iliyotoka inaharibu zile antibiotic zote ulizokula. Ikiziharibu zile antibiotics zilizokula, bado wanastahimili kuendelea kuzaliana. Kwa hiyo inatoa jibu ya kwa kweli kuna mdudu humu ndani, tunaitoa hiyo damu yako na kwenda kuotesha. Sasa angalieni tunaviweka ndani ya mashine kwanza hiyo damu.
Baada ya kuwa tumeipata damu kutoka kwa mgonjwa, kwa zoezi ninaloenda kuelezea ni jinsi ya kupanda damu ili tuweze kugundua katika damu tuliyoipata kuna mdudu wa aina gani, kama mwenzangu alivyotoka kuelezea. Kwa kitu cha kwanza tunachokifanya, tunahakikisha ile damu imekuwa booked, yani imekuwa ordered katika system ya maabara. Tunahakikisha kwamba tuna fomu ya mgonjwa ambayo imeendana, tumehakikisha kwamba barcode iliyoko kwenye chupa na kwenye fomu ni sawa, ili kutokuchanganya majibu ya mgonjwa. Kitu cha kwanza tunafungua mashine yetu.
Okay. Tukishafungua mashine tuna scan. Tukisha skani tunaingiza namba ya mgonjwa katika mashine yetu ambayo hii ni namba 55. Then tuna enter. Tukishamaliza tunaiweka damu yetu katika mashine. Baada ya hapo tunafunga mlango huu. Tukija kwenye system inaonyesha kwamba ile sample imeshaingia ndani ya mashine. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuingiza information na taarifa za mgonjwa. Tunaenda kwenye specimen, tunaingiza tena namba ya mgonjwa ambayo ni 55, tuna enter. Tukishamaliza kuna hii icon imeandikwa service. Service inamaanisha huyo mgonjwa ametoka ward gani, either ni nje ya hospitali ama ni ndani ya hospitali. Tunaingiza kwa mfano hii ya mgonjwa wetu imetoka ICU. Tunaingiza. Tukishaingiza tuna save hizo information za kwanza. Tuta add another information. Identity ya mgonjwa pamoja na jina la mgonjwa. Tutakliki kwenye identity ya mgonjwa, tutaandika jina lake, then naiingiza. Then nitashuka kwenye row ya pili, kwa hiyo nitaingiza namba ya mgonjwa. Nikishamaliza nita save. Nikisha save nita exit. Ina maana information zangu za mgonjwa nitakuwa nimeshaziingiza kwenye mashine. Kwa hiyo sasa kama ile damu concentration yake ya wadudu imekuwa ni kubwa, inaweza ikadetect ama ikatambua ndani ya siku 1 mpaka siku 5. Kwa kama concentration ya yule mdudu ni kubwa, kwa ndani ya siku 1 inaweza ikagundua kwamba kuna mdudu. Kwa hiyo tukishagundua kuna mdudu, mashine itatupa alarm. Alarm ya kwanza ni kama hii unayoiona hapa. Hii ni alarm. Alarm hii inatoka kwa in form of color, kwamba inaonyesha kwenye pati hii kuna sample ambayo imetoka haina mdudu. Yaani siku 5 zimefika na huyo mgonjwa hajawa detected na aina yoyote ya mdudu. Kwa hiyo tutafungua then tutatoa. Lakini in case tutakuta ile sample ina mdudu, itatoka alarm nyekundu. Either katika sehemu yoyote itatoka alarm nyekundu, na alarm kabisa inapiga kwamba ti ti ti, inakualert kwamba it's a danger, kwamba kuna chupa ambayo ina ya mgonjwa ambayo ina mdudu. Kwa hiyo tunachokifanya baada ya kutoa, kwa mfano moja kwa moja tuende kwenye ambayo sasa ina mdudu. Tutatoa ile sample kutoka kwenye hii mashine, then tutaenda kufanya kitu kinaitwa subculture. Subculture ni kama kumpanda mdudu sasa, kumuona in physical way kwamba huyu mdudu ni either ni E. coli ama ni pseudo ama ni Staph aureus, ni aina ya wadudu, aina ya bakteria. Kwa hiyo tunachokifanya tutatoa sample yetu, tutaiscan, tukishaiscan sasa tunaenda kuifanyia kitu kinaitwa subculture.
Ni kuacha dondoo ya siku ya leo kama ilivyo ada ya kipindi hiki mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafrosa Prosper. Endelea kufurahia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Bamia ni mboga maarufu hapa Tanzania. Mbali na kuwa na ladha nzuri, lakini pia bamia ina faida mbalimbali za kiafya kwa mwili wa mwanadamu. Zifuatazo ni faida za kiafya za mboga mboga aina ya bamia. Inapunguza cholesterol. Inasaidia kuondoa vimelea vya sumu kwenye ngozi. Vile vile inaponya tatizo la kwenda hedhi mara kwa mara na chango la kike. Inasaidia kutibu pumu, yani athma. Inaongeza kinga ya mwili. Ina utajiri mkubwa wa virutubisho aina ya fiber. Ina utajiri mkubwa wa virutubisho mwili aina ya protein. Inasaidia kuimarisha afya ya nywele. Inasaidia kupambana na tatizo la uchovu wa mwili, msongo wa mawazo na kutibu tatizo la kukosa choo. Inasaidia kwa wanaosumbuliwa na tatizo la kisukari. Inasaidia kusafisha damu, kuponya mafua, kuondoa sumu mwilini, lakini pia kutibu vidonda vya tumbo. Bamia pia husaidia kukinga tatizo la enia, kinga dhidi ya utapiamlo, unene uliopitiliza, kuimarisha mifupa na mwisho kabisa kuimarisha mfumo wa uonaji. Anza kula bamia sasa, ufaidi faida kemkem kiafya zitokanazo na bamia.